Mahari ni kiasi fulani cha fedha ama vitu ama muunganiko wa vyote ambavyo vinatolewa kwa familia ya ambapo binti anataka kuolewa. Na mara nyingi zaidi mahari inatolewa kutoka kwa familia ya mwanaume ikienda kwa familia ya mwanamke kwa tamaduni za Kiafrika ama kwa tamaduni za Kitanzania. Kwa kuanzia kwamba wao ndio wazazi, kwa hiyo tangia wamemlea yule mtoto wamekuwa na maamuzi juu yake, ya aende shule wapi, avae nini, ale nini. Kwa hiyo yale tayari kama mzazi yamemweka katika nafasi tofauti na mtoto, kwa maana ya kuwa na cha kusema ama kuwa na maamuzi juu ya mtoto yule. Kwa kweli kwa ufahamu wangu sijawahi kusikia. Labda nahitaji kufanya utafiti zaidi kuweza kufahamu kama kuna sheria yoyote mahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaeleza kuhusu mahari. Lakini tunafahamu ya kwamba mahari ni desturi na mila. Makabila yetu mbalimbali ya Tanzania yametofautiana tamaduni na yametofautiana kiwango cha mahari ambacho kinatolewa na binti kulingana na binti mwenyewe alivyo. Kuna maeneo mengine binti akiwa mweupe unakuta mahari ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna ile kwamba mzazi amemsomesha binti, kwa hiyo anaangalia gharama zake zote alizozitumia katika kumsomesha binti yake. Ni kweli wakati mwingine wazazi wanaweza kuozesha mabinti kwa ajili tu ya kuangalia zile fedha ambazo anazipata ama vile vitu ambavyo anapatiwa vya kuweza kumsaidia kuendesha maisha yake. Lakini wengi unakuta hiyo ni kutokana na hali halisi ya maisha. Lakini bila kuangalia yale madhara ambayo yanapatikana binti yule akiolewa, aidha kama ameolewa katika umri mdogo. Bado tuna safari ndefu ya kuweza kurekebisha hilo kwa baadhi ya familia ambazo zinatumia binti bila kujali madhara anayoenda kupata, ili mradi tu wamepata fedha anayohitaji. Kwa sababu hata ukiangalia thamani ya maisha ya huyo binti anavyoenda kule na anavyoenda kwenye ndoa, akajiweza kujifungua katika umri mdogo, akipata matatizo yoyote katika uzazi, hata kama ulipewa ng'ombe 100 hairudishi thamani ya uhai wa maisha wa huyu binti, wala haiwezi kurudisha ile damage ambayo imetokea kwa maisha ya mtoto huyu.